E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T? Hopefully uko poa. Na moja kati ya story kubwa sana ambayo sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni watu kujiuliza kuna nini kinaendelea kati ya Esma Platnumz, Tanasha Donna Oketch, mama yake na Esma, tunamzungumzia Mama Dangote na ma ex wa Diamond Platnumz. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu sasa hivi limeibuka tena jipya katika mitandao ya kijamii sana kuhusiana na dada yake msanii wa Diamond Platnumz. Tunamzungumzia Esma Platnumz kuweza kuposti baadhi ya warembo ambao kwa kibongobongo ni warembo kweli na ni moja kati ya macelebrity sana ambao wanakubalika kwa kibongobongo, wanatikisa sana mitandao ya kijamii tukizungumzia IG, Facebook pamoja na Twitter. Lakini moja kati ya warembo ambao wamewaposti kiukweli walikuwa ni warembo wengi sana ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi pamoja na kakake, au ni warembo ambao zamani bana waliweza kuenjoy kwa namna moja ama nyingine na kakake Diamond Platnumz. Hapa tunazungumzia warembo ambao kuna kina Jokate, kuna Hamisa, kuna Wemasepetu. Sasa mdada ambaye ni dada kabisa wa Diamond Platnumz tunamzungumzia Esma, mwanamke ambaye amekuwa akionekana sana kwa mara nyingi na kwa ushauri mwingi ambao Diamond Platnumz huwa anahitaji wa mahusiano, basi huwa anapata sana kwa dada yake, alafu pia vile vile anafanyia maamuzi kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikueleze tu kwamba warembo hao waliweza kupostiwa siku ya leo katika ukurasa wa IG na walikuwa katika mavazi ya kitenge, na lengo kubwa la Esma Platnumz, watu wanaamini kabisa ya kwamba yeye alikuwa anataka kutangaza biashara yake, lakini wadau bana na wadaku wameweza kutia shaka uamuzi huo na kuona kama design fulani hivi uamuzi ambao Esma ameweza kutumia si uamuzi wa busara, na ni kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa kufikiriwa kwa undani zaidi, ili ajue ile lengo ambalo yeye anataka kulitimiza basi lisiwaumize mafansi kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu kabisa ya kwamba kuna kama Mobetto ambaye aliweza kupata maneno mengi sana kutoka kwa kina Esma Platnumz pamoja na mama yake Dangote, Wemasepetu, kuna na wengine wengi ambao walikuwa ni ma-ex wa Diamond Platnumz, wapenzi wa zamani ambako kwa namna moja ama nyingine walikuwa ni mawifi wa Esma Platnumz, lakini alivyoweza kufanya hivyo na kutangaza biashara yake kupitia au ma-ex wa Diamond Platnumz, kiukweli imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Watu wameona kama design fulani hivi anamwaibisha Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch pia naye ni mwanamitindo, kwani alikuwa anashindwa kumdesign na kuweza kumtengenezea Tanasha Donna Oketch minguo ya vitenge, alafu akaweza kumpiga picha jamani, alafu akaposti. Watu wakamaindi kinomanoma, baadhi ya watu wamefunguka mengi sana, kila mmoja akizungumza lake. Lakini kwambie tu ya kwamba Esma na Mama Dangote tukumbuke tu ni moja kati ya miongoni mwa watu ambao huwa wanamuunga sana Diamond Platnumz mkono kwa chochote kile ambacho Diamond Platnumz anataka kufanya, na mara zote huwa upande wake wa Diamond Platnumz, hata kama anafanya kitu ambacho kiko wrong na huwa wanakikubali. Na baadhi ya watu wamefunguka sana na kusema kwamba wanawake wengi ambao Diamond Platnumz anaachana nao huwa Esma Platnumz pamoja na mama yake ndio chanzo. Lakini katika hali ya kushangaza leo Esma ameweza kuwaposti kina Wemasepetu, Penny Mobetto na Jokate. Na nikueleze tu ya kwamba pia caption zote zilikuwa zimeandikwa kwa bashasha, unaona ya caption zilikuwa zimeandikwa kwa bashasha kiukweli, na pia vile vile alikuwa ameelezea vitu vingi sana, lakini nia ilikuwa ni yeye hapo aweze kuposti na kutangaza biashara yake, ingawa kuna wengine wengi ambao pia walipostiwa. Alikuwepo Jokate, alikuwepo Kajala Masanja, alikuwepo Ezekiel, Jacqueline Wolper, ireneuwoya na watu wengine kibao. Lakini lengo kuu ambalo yeye alikuwa amelilenga mdada Esma Platnumz alikuwa anataka kutangaza biashara yake, lakini kiukweli IG imeamua kumwamkia na watu wamemind kinomanoma, wakaona kama anamwaibisha Tanasha kwa namna moja ama nyingine, na si kitu kizuri kabisa kumweka Tanasha Donna Oketch kwenye ulingo mmoja pamoja na ma-ex wa Diamond Platnumz, na pale ambapo watu wanazungumza sana na kudai kwamba sasa hivi kama design fulani hivi Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch hawako vizuri sana kwenye masuala ya mapenzi, yani masuala ya mahaba bado hawajakaa vizuri sana. Ndivyo ambavyo wadaku wameanza kudadavua, na jinsi ambavyo Esma ameweza kuposti hivyo, basi watu wakadhibitisha zaidi na kusema ya kwamba huu unaweza ukawa ni mpango wa Diamond kumtuma dada yake ili kumvuruga mpenzi wake Tanasha, ambaye inasemekana kabisa ya kwamba hawapo katika hali nzuri ya kimahaba, yani Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Hii basi watu wakaanza kumind kinomanoma kuzungumza ya kwamba, na wadaku pia vile vile wakaendelea kufunguka na kuzungumza na kudai kwamba kiukweli kuna uwezekano kabisa kwamba huu ni mpango wa Diamond Platnumz ameweza kumtuma dada yake ili aweze kumburuga mpenzi wake ambaye ni Tanasha Donna Oketch, na kusemekana kabisa kwamba hawako katika hali nzuri ya kimahaba, yani Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Ila mimi nikueleze tu ya kwamba hii ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, cause watu huwa wanategemea mengi sana kutoka kwa Esma Platnumz, cause ni moja kati ya mtu wa karibu sana wa Wa Diamond Platnumz, na watu huwa wanaamini ya kwamba kile ambacho atakifanya Esma Platnumz na mama yake Dangote, basi kuna uwezekano wa asilimia nyingi sana ya kwamba nyuma ya pazia basi Diamond Platnumz wanafahamu kitu ama kuna kitu ambacho kinaendelea, na lisemwalo siku zote huwa lipo. Basi kama halipo, tuamini kabisa ya kwamba linakuja, liko njiani. Mengi yatajiri, mengi yatatokea, lakini watu wanataka kuzungumza sana kuhusiana na hichi kitu, wakaendelea kufunguka, na mpaka sasa hivi still people bado wana mind na kudai ya kwamba Esma hajafanya kitu kizuri kabisa, cause ameamua kuibuka na gumzo ilo hapo jipya kwamba ameposti baadhi ya warembo ambao, moja kati ya warembo ambao ameweza kuposti na akaandika caption ambazo zina bashasha ndani yake ni ma ex wa kaka yake. Tunamzungumzia Mobetto, tunamzungumzia mdada Wemasepetu, Penny, Jokate. Watu wakafunguka na kumind na kusema kabisa kwamba design fulani hivi kama Esma Platnumz ameanza sasa, vitimbi vimeanza, cause watu walishazoea, ni kawaida bana. Watu wanaamini kabisa ile familia haiwezi kukaa bila drama, haiwezi kukaa bila kutengeneza kitu ambacho kitawafanya wao waweze kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu wakaamini kabisa ya kwamba moja kati ya kitu ambacho familia nzima ambayo inamzunguka Diamond Platnumz huwa inajaribu sana kutengeneza kick na watu wawe wana take attention kwao. Lakini mimi nikueleze tu ya kwamba hiki hapa hata kama ni moja kati ya kiki, ni kiki ambayo tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine imetafutwa kitofauti zaidi. Hata kama ndio Esma Platnumz alikuwa anataka kutangaza biashara, lakini biashara yake basi itafuta na kuitangaza kwa design nyingine, cause kuna mambo mengi ambayo unaweza ukafanya ukatangaza biashara yako. Unaweza ukachukua mtu akaenda akakutengenezea nguo, ama pia ukaweza kumshushia bei alafu ukamtengenezea kitu kizuri. Unaona, unamfanyia kama promotion, unachukua mtu ambaye ni designer mzuri. Kuna wadada wengi kama Jacqueline Wolper pia ni moja kati ya mdada ambaye ni designer mzuri sana na huwa anapenda sana na anapendezea pia akiwa ametinga mavazi kama hayo hapo ya kitenge. Hivyo angeweza kumtumia hata yule akamdesignia. Na mwanamitindo pia Tanasha Donna Oketch anafaa, cause ni moja kati ya kitu pia ambacho anakipenda. Lakini watu wakasema kwa nini hajafanya hivyo? Kwa nini hajatumia ubunifu wa lingine ambao ungemfanya yeye hapo kutrend kwa namna nyingine, lakini si kwenda kumweka Tanasha Donna Oketch kwenye chungu kimoja pamoja na maex wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wakawa wamemind kinoma noma, kila mtu amezungumza lake na kusema ya kwamba kwani Tanasha yuko wapi? Ameshindwa kumchukua Tanasha akaweza kumvisha hayo mavazi alafu akaamua kumtumia yeye kutangaza biashara yake. Watu wamemind kinoma noma, watu wamezungumza. Na pia tukumbuke tu ya kwamba moja kati ya picha ambazo ameweza kuposti Esma Platnumz ili kutangaza biashara yake, kiukweli ni picha ambazo tayari tunazifahamu, tumeshazizoea, sio kwamba ni kitu kipya ama ni tuseme ni picha mpya basi fashion hata ni mpya, vitenge ni vipya. No, ni mzigo ule ule ambao tulikuwa tumeshazoea na hizo picha tunazifahamu. Hivyo basi watu wamemind kinoma noma na kusema kwamba hajatumia busara, alafu pia vile vile amekuwa kama design fulani hivi anataka kumwaibisha wifi yake. Tunamzungumzia Tanasha Donna Oketch, moja kati ya mdada ambaye kiukweli ni mdada ambaye ni mtulivu, lakini kwa sasa hivi watu wameweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na mdada huyu. Lakini tukumbuke tu kwamba Tanasha Donna Oketch si muongeaji, ni moja kati ya mdada ambaye ana mind sana her business na hafuatilii sana mambo ya watu. Yeye yuko na mambo yake na plani zake na kufanya vitu vingi zaidi ambavyo anaamini kwamba vitamletea success. Mimi nikwambie tu kwamba hii ni moja kati ya story kubwa sana. Wewe pia unaweza ukafunguka na kuzungumza kuhusiana na watu ambao wamezungumza mengi na kucomment na kudai kwamba Esma hichi ambacho amekifanya kutumia busara, angetumia busara, hakikisha kabisa ya kwamba anatumia njia yoyote ile ambayo ingemfanya yeye hapo aweze kutangaza biashara yake, lakini si kuposti ma ex ambao walikuwa kaka zake na kuandika caption ambazo zinabashasha kwa design hiyo hapo. Hivyo watu wakaona kabisa ya kwamba huu utakuwa ni mpango wa Diamond Platnumz kuweza kumvuruga mpenzi wake ambaye ni Tanasha Donna Oketch, ambako kwa sasa hivi inasemekana kabisa kwamba hawako kwenye hali nzuri ya kimahaba. Ndivyo ambavyo watu wamefunguka. Hii pia inafanya watu wafanye throwback time ya ile nyimbo ambayo Tanasha Donna aliweza kuipakia na mpaka sasa hivi ni moja kati ya nyimbo ambayo ina trend na kusumbua sana katika mitandao ya kijamii. Tunazungumzia Lavina. Pia vile vile watu wakasema ya kwamba mbona Diamond Platnumz ameposti hiyo nyimbo mara moja tu, alafu pia mama mzazi wa Diamond Platnumz alikaa kama siku tatu ndo akaja kuiposti. Wifi mtu pia naye akamaliza siku ya pili ndo akaja kuposti. Kwa watu wakasema maybe ni kweli kabisa kwamba kuna kutokuelewana kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na wifi yake mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na baby baba, lakini hatuamini cause tunaona katika moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz mishemishe anayofanya mjini bado mbona yuko na baby mama wake na wanapendana kinomanoma. Hivyo basi tunaamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, na bana tushazoea kabisa ya kwamba nyumba ya madale bwana huwa haishiwagi na drama. Drama ni kitu ambacho huyo wao wamekizoea kinomanoma, basi watu wameshachukuliaga poa kabisa.
Usahau kudrop comment yako, zungumzie hili ambalo Esma amelifanya kumpika Tanasha Donna Oketch kwenye chungu kimoja pamoja na ma-ex wa Diamond Platnumz pale ambako amemvuruga kinomanoma, mpaka watu wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Esma pamoja na Tanasha Donna Oketch na ma-ex ambao waliwahi kuwa wapenzi wa kaka yake. Tunazungumzia Wema Sepetu, tunamzungumzia mdada Mobetto, Penny pamoja na Jokate. Mimi nikueleze tu kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini kwenye huo muda mchache hakikisha kabisa ya kwamba unatana notification, unafanya subscribe na pia unaendelea kutouch na bongo na kudrop comment yako ni ya muhimu sana. Kama unaona Esma amefanya kitu poa kwa kutumia hicho ambacho amekitumia kuzani yeye ametumia ubunifu mkubwa sana kutangaza biashara yake, unaweza pia ukampongeza. Lakini kama unaona amefanya mdosho, pia usisahau kudrop comment yako na kuzungumza kama amezingua. Mimi ni Ania Nana, kesho pia nayo ni siku. Kumbuka tu ya kwamba East to West we all the best. Bye bye.